Jua Kali in the informal sector is a huge employer that contributes significantly to the country's gross domestic product. In Kiambu County, we find one David Kimani in his Jua Kali kiosk, applying his skills and efforts in the scorching sun to earn his daily living.
Nilianzia hii business 1990 na 91 hapo Shauri Moyo.
David Kimani is transforming pieces of metals into equipment both for domestic and industrial use. This is a craft he has been practicing for more than a decade now.
1998 ndio nikafungua pale ng'ambo ile tunaita Kiambu Town. Hapa ni Kiambu Indian Bazaar. Sasa hapo Kiambu Town up to now, hiyo kazi iko up to now.
David began his work in 1995 in Shauri Moyo, Nairobi. His success did not happen overnight. He went through numerous turmoil to save up for this venture.
Nilikuwa naamkaga saa 10, 11 nakuwa huko Shauri Moyo hapo eh? Nikifanya piece work nikasave, nilikuwaga na save kwa home bank kama zile nauza pale eh? Mpaka siku ya kuipamoa ndio nianze business yangu hmm? I remember nilianza na 5000.
In 1998, David reinvented his will by settling in Kiambu and moved out of Nairobi.
Huko mahali nilikuwa nimerent ka space, nilikuwa naongezewa rent, akiona na boom naniongezea rent. Nikatoka hapo nikakuja hapa Kiambu tafuta uwanja, ndio nikakuta watu tunaelewana hapo ng'ambo kwenye hiyo space ya saa hii, wakakubali kunikodisha.
Business was doing good. He later opened another branch along the busy road in Indian Bazaar, a few kilometers from town. Marketing his business is even easier due to his positioning that cannot escape the passers-by notice.
Na hiyo market tu hivi nimeweka open market hivi ku display hivyo tu hivyo, nime display jioni naingiza kwa nyumba, asubuhi na display hivi.
As a businessman in the Jua Kali sector, he has vowed to carry on the Jua Kali industry on his shoulders to realize his full potential.
Mimi ni mtu wa maloan, kama sasa siwezi kosa kama loan tatu ndio niweze kuweka stoko hivyo hivyo, mnaona hiyo kazi imesimama.
With the nature of this venture, running this business is no mean feat. That's the only reason he has a team of able employees.
Na tunaajiri, lakini tunapea kazi na piece work, oro mwingine unampea na kibarua. Sasa kukiwa na kazi nawaita na simu nawapigia. Wakati kazi ni kidogo kama wa sasa niko na fundi mmoja.
His all-time greatest achievement is being able to sell his products to customers not only in Kiambu but also extending his tentacles to other neighboring counties.
Kiuzia customer kitu nafurahiaga sana. Kama hapa Kiambu kuna masupermarkets, kuna wenzangu wa hii kazi.
Challenges like police and county government officials' harassment are a major threat to the business besides the obvious inconveniences caused by COVID-19.
Kama chuma kama hii, kuna polisi wanatokaga kwa railway wanakujaga hapa kutuharass, wanatushika. Like Monday nilishikwa. Sasa unawekewa mzigo ati ni ya kuibiwa na si ya kuibiwa.
With the intense work involved in this venture, David still dreams big and plans to work effortlessly to realize the dream come to life.
Ningependa nikiweza nikomboe kama duka. Duka ni hii yenye kwa plots. Juu hapa kwa Kajoni temporary, wakati wataniambia barabara inapanuliwa ondoka, nikuwe na mahali kiduka nimesha komboa na nikaweka stoko yangu.
David is one example of the Jua Kali partisan climbing its ladder to be the rising star in Kenya. He proves to the world that his venture can support the economy in upward trajectory.
Kitu mimi ningeomba mbele ya mambo ile ingine yote, serikali watufikirie sisi watu wa nje, kama vile wanashikiliaga watu wa Kamukunji hapo Shauri Moyo. Sisi hakuna watu wa kujitetea hapa eh? Tunaharasiwa, tunasumbuliwa, lakini serikali itujali.